Linakutengenezea maisha. Tatizo sisi tulimwona Mtume kama wa kawaida, kama sisi tu. Lakini mabwana, nikwambieni, dhikri juu ya Mtume ni jambo kubwa. Hii adhana yenyewe nikwambie kabisa, hii adhana ni batil, haikubaliki kama ndani yake hakutajwa Mtume Muhammad. Sio adhana swalini sasa hivi, alafu ndani ya sala yako kwa maksudi tu ukiacha kumswalia Mtume, sala hiyo ni batili. Sasa hii sala ya Mungu Mtume imefuata nini? Jiulize kidogo. Bali ni kuongeze dua hainyanyuliwi mbinguni kama ndani yake hakuswaliwa Mtume Muhammad. Sasa ukimweka Mtume nyuma daima utafeli. Lakini kama tabia yako we kidogo tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallam, daima ni utahimidiwa, utafungukiwa sana. Na hii kwa sisi Waislamu ni fursa kwetu sisi kujikomboa kiuchumi, kiidhlali, kitabu na mambo mengi. Kwa sababu kaumu zilizopita zamani ilikuwa wakihitaji ushindi basi wanatabaruku kwa lile jina la Mtume Muhammad. Wanasema sio kwa na bahati ya bahatiki. Sisi tukiamua kuweka mbele mambo yetu kumsalia Mtume kwa sana, inaonekana kama una mtizamo wa kishirikina. Hii si sahihi mabwana. Hata anayepinga sala za Mtume, wewe chukua spika na maiki, kaweke spika dirishani kwake, alafu ukishafika pale sema sallallahu ala Muhammad, akae kimya uone anaingia matatizoni. Sala la kumsalia Mtume halina cha uansari wala usijui si hakuna kitu kama hicho. Hili ni jambo la amu la watu wote.